Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Wanafunzi wa siku nyingi wa kipindi hiki cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, jina hili sio geni kwao, lakini kwa wewe ambaye ndio leo umebahatika kukisikiliza hiki kipindi, basi naitwa Mchungaji Raphael Joshua. Mungu akubariki sana kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo bado anaiachilia kwetu. Bado tunapumua na bado Mungu anasema na sisi, kwa sababu Mungu ana kusudi na sisi tulio hai leo. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, tunazungumza namna ya kumjua adui aliyekalia kivuko au vivuko vyetu. Kuna mahali unataka kuvuka na lazima upite hapo. Adui akaja kutambua kwamba huyu kaivuka bahari hii au mto huu, kivuko chake ni hiki hapo. Napozungumza juu ya maisha, sizungumzi kivuko cha maji, nazungumza juu ya maisha. Katika maisha ya mwanadamu, ili kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine, huwa anakutana na mambo mengi sana yanayofanana na mito na mabonde, yanayofanana na bahari. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Anahitaji kuvuka. Na sikiliza nikwambie, kuna kivuko ambacho Mungu alimwekea tayari kwenye vipawa alivyokuwa anawagawia wanadamu. Wengine kivuko chake ni biashara, wengine vivuko vyao ni kufuga, wengine vivuko vyao ni kulima, wengine vivuko vyao ni kufanya kazi za ajira. Mungu akawawezesha wakasoma, wakawa na akili, wakapata PhD, wengine diploma, wengine masters, wengine madokta. Kuna majina mengi ya wasomi. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hivyo ni vipawa na fursa ambayo Mungu amekupa. Hakuna asiyeweza kufanya chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sasa sikiliza, Ibilisi anajua wewe kivuko chako ni kazi, kivuko chako ni biashara, kivuko chako ni kilimo. Nakwambia hataondoa mguu hapo kama hujaweza kupambana naye na kumtoa kwa nguvu, hawezi kuachia. Sasa sikiliza, tunajifunza nani aliyekalia kivuko chako. Kwa wale wanafunzi wageni ambao ndio mara yenu ya kwanza kunisikia, unaweza ukawa unashangaa wenzetu labda wako mbali. No, Biblia inasema wazi wazi. Yesu alikuwa anatoa mifano hai. Siku moja akatoa mfano akasema, mtu mmoja akaajiri wafanya kazi, wakaenda shambani. Wengine waliingia asubuhi, wengine mchana, wengine katikati ya siku, lakini anasema wengine wakaja jioni. Wote wakaingia kazini, wakaanza kufanya kazi. Jioni ilipofika, Biblia inasema yule tajiri akawalipa watu wote sawa. Wale walioingia asubuhi wakang'aka. Bwana, upendeleo yae. Pendeleo gani huu? Mbona umetupendelea, umewapendelea wenzetu? Sisi tulianza asubuhi, tukafanya kazi mpaka jioni. Wenzetu walikuja jioni, wakamalizia tu siku. Unawalipa sawa na sisi? Hii si haki kabisa. Wakang'aka. Bwana wao mwenye mali akasema, nyinyi watumwa wabaya, mwaweza kumpangia mwenye mali namna ya kuitumia? Mimi ndivyo nilivyoona vema kuwalipa hawa. Je, kwani nyinyi nimewadhulumu? Nimewapa chini ya kiwango cha malipo tuliyopatana? Wakasema, umetupa sawa. Okay, mnataka nini? Inawezekana hawa wenzenu waliokuja wakawa na bei hiyo hiyo inayolingana na nyinyi, ingawa masaa yao ni machache, na kwa sababu niliona ni wa muhimu, nikasema nitawalipa nisiwapoteze, sije wakaondoka wakaenda kutafuta vibarua sehemu nyingine. Kwa nini mnataka kuingilia uhuru wangu? Wa nani nimpe nini na wakati gani nifanye nini? Sikia, ninatumia mali yangu kama nipendavyo. Sikiliza nikwambie, inawezekana ule mfano unaonyesha kwamba Yesu alikuwa anautoa mfano ukimaanisha kwamba kuanza zamani si kupata kile Mungu amekusudia juu ya maisha yako.
Lakini sikiliza nikwambie, ile nia na hamu na shauku na bidii ya kuchukua hatua kwa yale ambayo haijalishi umeyasikia kuanzia jana, haijalishi utayasikia masaa mengi, lakini lile litakaloingia kwenye masikio yako ukachukua hatua ukalifanyia kazi. Nataka nikwambie hivi, unaweza kupata majibu kuliko yule ambaye ameanza muda mrefu na miaka. Toka mwaka 2013 ninahubiri Injili kwa njia ya redio, wapo redio, najua naweza kusema mimi nimekuwa mteja wa muda mrefu pia kwenye redio hii. Haleluya. Sina maana kwamba mbaya kwamba sijui usije ukafikiri vyovyote unavyoweza kufikiri, no, lakini katika historia nimekuwa sio mtu wa kuhamahama redio hii kwenda redio nyingine. Hicho ndicho ninachoongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya tuna kipindi Redio Upendo pia, na kwenyewe watu wa Mungu wametupokea. Mungu awabariki sana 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 watu wa Upendo Redio, kwa sababu ukweli ni kwamba nyinyi ni watu wa tofauti, kwa sababu mnapokea pia watu wa itikadi tofauti na nyinyi. Hongereni sana. Huo ndio Ukristo anaotaka Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani. Yeye aliweka mikono yake kwenye ile mti, akatamka akasema imekwisha. Hakuzungumza makundi ya watu, alizungumza wote wanaomwamini. Vikwazo, vipingamizi, dhambi, adha, vita imekwisha. Kwa hiyo akatuunganisha watu wa jinsia zote wanaompenda Yesu, wanaolitaja jina la Kristo. Wale ambao msalaba kwao ni ishara ya mema. Mungu awabariki sana. Hebu niseme hivi, tunaendelea na ujumbe huu kivuko. Sasa nimeongea sana, nataka nimkaribishe Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia sasa. Nimezungumza maneno haya kwa ajili ya kuweka msingi ili upay attention, uweze kunipa moyo wako na masikio yako ili tuweze kujifunza pamoja. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Neema yako Bwana imekuwa nyingi, maana kutoka asubuhi umemlinda, umemfikisha tena muda mzuri ambao ulikusudia yasikie maneno haya. Ni kweli hanijui, ni kweli hajawahi kuniona, ni kweli wala hanionagi kwenye ibada zake, lakini umenipa nafasi kukutana naye. Huyu ni ndugu yangu katika Kristo Yesu. Wewe uliyekufa msalabani, ukayaunganisha mataifa na wao ukawaingiza kwenye uzao wa Ibrahimu, barikiwa, baba wa imani yetu. Asante kwa sababu unakwenda kuhuisha nafsi zetu zilizokata tamaa, zilizovunjika moyo. Utakwenda kuinua tena akili iliyokuwa imefungwa, adui alikuwa ameikamata, unakwenda kuizindua na kuirudishia ufahamu. Uweza wako kadhihirike, mamlaka yako Mungu ikasimame wakati watu wako watakapokuwa wanachukua hatua kulitendea kazi neno hili. Tukuzwe Mungu wezaye kutenda mambo ya ajabu makubwa kuliko yale tunayoyawaza na kuyaomba. Sante Bwana kwa sababu ya kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Leo tutakwenda kukuona kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Kabla sijaendelea, kuna kitu nilitaka kukiacha, lakini nimeona nikiseme. Tunacho kipindi kingine kule mjini Sinzamori Baptisti, Jumamosi, kila Jumamosi asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30, Baptisti Sinzamori, nyuma ya kituo cha mafuta kinaitwa Big Bone. Ukishuka pale, ukienda nyuma ya kituo kinaitwa Big Bone, utaliona kanisa la Baptist. Watu wa Baptist, watu wa kanisa la Baptist, Mungu awabariki, wametushika mkono, wametutia moyo, wameshirikiana na sisi, wana mchango mkubwa, kwa sababu mahali hapo kanisa sio la kwetu, hatujalijenga, lakini wametukubali tufanye kituo cha mafundisho haya. Maana mimi sichagui dini, wala sina uhusiano na mambo ya dini, wala sitengi watu kwa dini. Mimi na join na kila mtu. Karibu sana pale Sinza Baptisti, ujifunze pamoja na sisi. Kwa kusema hayo, na kwa sababu nimeomba, naomba sasa kaa karibu na daftari lako na Biblia yako, nataka tujifunze pamoja. Sikiliza, nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa ninazungumza habari ya mazoea. Hali tulizozoea zinaweza kuwa kikwazo, zinaweza kuwa adui anayeweza kusimama kwenye kivuko. Usitafute kuzoea na ukakaa kwenye mazoea. Usikubali mabadiliko kwa sababu umezoea kitu fulani. Achana na hiyo kitu, hilo litakuwa ni gereza lako. Ndiyo maana pia unaweza kumbeba mtu ambaye hakufai, lakini kwa sababu umemzoea unakwenda naye kwenye ndoto zako. Usitegemee kufanikiwa. Huyo ndiye atakayesimama kwenye kivuko akakupinga usivuke. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza nikufundishe kitu. Lazima ujiulize, Umetaabika sana kuvuka kwenye eneo fulani. Je, ulio nao ni wale ambao ndio wako kwenye kusudi la Mungu juu ya hicho unachotaka kufanya, au umewazoea kwa sababu toka shule mmesoma wote, toka utoto mmecheza wote, na huko kwenu ni pamoja, na kabila ni moja, ndivyo ulivyofanya? Ndio maana umeferi, kwa sababu adui huwa hachagui kabila la kutumia. Adui anaweza kumtumia hata mtu wa kabila lako. Ndio maana Biblia inasema adui ya mtu ni yule wa nyumbani kwake. Oh, glory to God. Ngoja nikwambie mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Lazima uchague nani unaenda naye katika maisha yetu. Nilisema kwamba kwenye kipindi kilichopita nilisema jambo moja, nikasema adui mwizi, adui mwizi wa abiria ni abiria mwenzake. Abiria mwenzako ndiye anaweza kushuka na mzigo wako. Abiria mwenzako ndiye anaweza kuingiza mfukoni mwako ukachukua hela kwa sababu amekuona umesinzia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Abiria ndiye adui. Abiria mwenzako ndiyo adui. Sikiliza nikufundishe, usizoee. Usitembee na watu, usifanye vitu na watu kwa mazoea, kwa sababu umewazoea. Hiyo ni hatari kwako. Lakini nikasema hivi, umewahi kujiuliza mwisho wa vita ya kivukoni ni nini? Nilisema kwamba mwisho wa vita ya kivukoni una matokeo tu mawili: kushinda au kushindwa. Sasa ukishindwa na adui huwezi kuvuka kwenye kivuko. Ukishindwa kuvuka huwezi kuvipata vilivyo ng'ambo ya pili. Inazungumza nini kinatokea kwenye vita hiyo unayopambana kwenye kivuko chako. Inawezekana wewe kivuko chako ni biashara, shetani akaona. Inawezekana kivuko chako ni bustani na mashamba. Inawezekana kivuko chako ni ufugaji. Sikiliza nikwambie, adui akikushinda kwenye hicho kivuko, usitegemee kula matunda yaliyo ng'ambo ya pili. Ndio maana unaoshangaa, unasema unaishi maisha yale yale tu, ya maumivu yale yale tu, machungu yale yale, hakuna mabadiliko. Na nena kwa lugha, lakini shida iko pale. Bahati nzuri na kwenyewe kule kanisani kwenu ni kuzuri, ukienda kueleza matatizo yako, kwa sababu kule ni kuzuri sana, unakupenda, wala huoni kwamba kuna shida. Ni kuzuri na ni kweli ni kuzuri. Ukienda unalia, unasema maneno, mimi sijui, mimi napita hapa napita, wanakwambia una imani wewe, una imani. Oh, wakijitahidi sana kukutia moyo, nasema vumilia. Wakikutia moyo zaidi sana, wakasema una madhambi, haiwezekani mtu ambaye ameokoka anapita kwenye, anayempenda Mungu anapita kwenye mapito kama hayo, huyu hujaokoka. Wakijitahidi sana kukusaidia, kukutia moyo, watakwambia kuna dhambi hujaitubu wewe. Unaona, unaifanya kwa siri, haiwezekani mtu aliyeokoka alafu mtu anayempenda Yesu awe hivyo. Unaona, yani sasa huko ndiko kwenu huko. Bahati nzuri sana kama una dini yenye namna hiyo. Alafu mwisho kabisa, ili usiwasumbue, atakwambia ushikisha mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Endelea kuvumilia. Kama unaona mambo ya magumu hayaendi sawa, jikague, jitathmini, kuna mahali hujatengeneza. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Sasa unajua sasa wewe uko kwenye mazingira kama hayo. Oh, ni ngumu sana kutoka, ni ngumu sana kuvuka. Ukipata mafundisho kama haya, tulia pale. Na sisi hatushughuliki na dini yako, wala sishughuliki na dini yangu. Mimi nashughulika na roho zinazoteseka kwa maumivu makali ambayo Ibilisi amewashikilia watu maisha yao. Glory to God. Sikiliza, na nitamchana chana kwa mafundisho adui, wala sitaogopa hata siku moja. Naomba nipe moyo wako, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Nipe moyo wako nikufundishe. Mungu amejaza ndani yangu kiliba cha neno lake, ili liweze kutiririka kupitia kinywa changu, likufikie wewe, likutoe mahali ambapo shetani na akili zako pia mwenyewe haukutegemea kama ungetoka hapo. Akili za Mungu sio akili zako, njia za Mungu sio njia zako. Glory to God. Sikia, Mungu hazeeki akachanganyikiwa. Tulimkuta, tunamkuta, tutamkuta, tutamwacha, tutamkuta tena. Yuko pale ametulia. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni. Sikiliza mwanafunzi, ngoja nikwambie kitu. Nikasema matokeo ya kushindwa ni kuishi na hali ile ile mbaya inayoendelea kuwa mbaya kila kunapokucha, kila siku ni mbaya. Yeremia anasema tulitegemea amani tukapata shida, tukashtuka.
Mabaya yanatupata. Adui aliyekuzuia kivukoni hataishia kukuzuia tu ubaki kule ng'amboni anakuona. No, lazima ujue kama amekuzuia kwenye biashara kufanikiwa, kama amekuzuia ufugaji ni kipawa lakini haviendi, kama amekuzuia kufanya kazi na elimu unayo, nataka nikwambie hataishia hapo. Lazima ujue hataishia hapo. Kitu ambacho anaweza kufanya lazima akuue. Kama hutavuka kwenye kivuko, lazima ujue utafia hapo kivukoni. Kwa tumeangalia kitabu cha Waamuzi sura ya 12, tunaona ile vita watu wa Mungu sema waliposhindwa kutaja tu hata Shiboleti, akasema Siboleti, akasema weka pembeni hapo asivuke, chinja. Sikia nikwambie, kuna watu wamefia kivukoni. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi una jitihada gani kwa Mungu. Rohoni uko sawa, rohoni uko sawa, rohoni uko vizuri, adui hawezi kukuchezea. Lakini sikiliza nikwambie, kwenye mwili kuna nafasi, kuna mlango. Ibilisi akiangalia na kuona wewe kwenye mwili, amejua hali yako. Sikia nikwambie, si kwa sababu ya anataka kitu kwa no, anakuzuia tu na wewe, ili kusudi lake ni hili. Ibilisi anakuzuia usivuke kwa sababu anachoangalia ni uhusiano wako wewe na Mungu. Moyo wa mwanadamu unaposubiri kilichotarajiwa kije kikichelewa, Biblia inasema moyo huugua. Katika maumivu ya kuugua, hujapata na kile, hujapata na hiki, hujapata na kile. Katika hali ya maumivu hayo inafika mahali fulani, kama ulize mke wa Ayubu siku moja tukienda, si yuko wapi wala haijasema si yuko wapi. Sikiliza nikwambie, alisema, ndugu, bado umeshikamana na ukamilifu huo. Ayubu, bado umeshikamana, si ukamkufuru Mungu ukafe. Unaona sasa, manake huyu mama ameona jinsi ambavyo tunaenenda, hatuwezi kuvuka maisha haya. Tulikuwa na mali, tulikuwa na watoto, tulikuwa na mifugo, tulikuwa na mashamba. Mashamba yameteketea kwa moto. Sasa unajua tumebaki mimi na mume wangu. Alafu huyu, nazungumza habari za Ayubu, huyu ambaye pia nasema ndio mume. Oh, nilitegemea atanitia moyo na badala ya watoto. Na yeye sasa ana majipu kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Ayubu kamkufuru ukafe. Sikiliza nikwambie, inawezekana mapepo yalianza kuongea na wewe kwamba je, sasa si ujiue tu, si ujinyonge tu, si unywe sumu tu, si uokote tu hiyo mabeti ukaponde ponde unywe, je, si ujinyonge tu. Sikiliza nikwambie, hizo ni sauti za kivukoni, hizo sauti za mahali ambapo adui amesimama kwenye kivuko, maana hataki uvuke. Nataka nikwambie, anajua ukifa ushindani kivukoni umekwisha, maana hakuna atakayemsumbua kutaka kuvuka. Ataanza kushughulika na wengine ambao nao wanataka kuvuka. Wewe ya kwako itakuwa tena haumizi kichwa tena, wala halali usingizi, asilale usingizi tena, asilale usingizi macho tena, maana wewe wamekuzika na kila kitu chako kimezikwa. Sikia nikwambie, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Anayekuzuia kivukoni hataishia kukuzuia kivukoni. Kama atakushinda lazima akuue. Sasa sikiliza, sio lazima ufe kwenye mwili mpendwa. Unaweza kuwa umekufa kwenye biashara, umekufa kwenye mifugo, umekufa kwenye akili, huna ndoto za maisha kwenye maisha yako. Sikiliza nikufundishe kitu. Hicho ni kifo. Kuna watu hata ukiwapa milioni, nataka nikwambie atakula tu sambusa, atakula baga, atakula vitu vya ajabu, atanunua vitu vya ajabu. Nataka nikwambie atanunua vitu vya ajabu. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Mwingine ukimpa 500, 5,000 au 200,000, atafanya mambo makubwa, yatatoka pale aingie. Ujue ufahamu wake bado umefunguliwa. Ibilisi akikaa kwenye kivuko, kitu cha kwanza anashughulika na akili ya mtu. Akiwahi zile akili anajua hawezi kutamani kuvuka na hata aona kivuko. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu anataka tuvuke. Tuvuke, hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Mungu, lakini kwa kujifunza na kupata maarifa ili kujua namna ya kupigana na ujumbe huu. Mimi naufurahia mwenyewe. Mungu akusaidie wewe ambaye unausikia. Mungu akusaidie kwa sababu hicho kivuko hautaishi milele hapo. Utavuka siku moja, siku utageuka ukiwa ngambo ya pili. Unaangalia maji yaliyotaka kugarikisha, unaangalia mahali ulipovuka, utamshangilia Mungu, utaimba kama Miriam na Haruni na Musa walivyoimba, sema Bwana ni mtu wa vita, farasi na mpanda farasi amewakukutia baharini. Yaraboko saita raba sekei. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Mungu anakupenda. Kwa hiyo nafikiri mtu kama mimi ungenitoa hapa uje unisikilize. Kwanza wewe hunijui. Hivi wewe unafikiri sio neema ya Mungu? Mimi mwenyewe na ujasiri gani wa kusema neno la Mungu na watu hawa? Na wewe mtu wa Mungu, wewe Ulijaa Roho wa Mungu. Mimi ni nani na nafasi gani? Ni kwa neema tu. Hivi mimi nina nini hata niseme na wewe? Sikia, nimetumwa tu kama debe limegongwa. Wakati mwingine halijui hata linapigia kelele nini, lakini sikiliza, mwenye kuligonga anajua ni nani anawafukuza, nani anawaita, ni wanyama gani anataka wakimbie waliachie shamba lake. Roko saitaraba sekei. Sikia mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anakupenda. Umekaa hapo mahali muda mrefu sana. Hicho ni kivuko, umekaa kivukoni. Mungu anakuonyesha ng'ambo yako ile inakuita, ng'ambo yako ile kule inakuita, na malaika wanakusubiri pale. Huo uko na hao malaika unaosafiri nao kwenye kivuko, bado hujakuvuka. Nataka nikwambie, utakapovuka utukufu wako utakuwa hauko hivyo tena, na kwa ajili ya utukufu wako kuwa mwingi, ndivyo ambavyo atakuongezea na ulinzi, atakuletea malaika. Sasa hivi usikiliza nikwambie, wakati mwingine huwa nafundisha vitu alafu mwenyewe nikitulia naanza kucheka. Nilikuwa nasema hivi, watu wa Mungu ni wajabu sana. Siku moja nikasema hivi, watu wa Mungu yani wana mbwembwe. Pale nje kuna kibanda cha mbuzi mmoja kafungwa, lakini pia mwingine haweki kwenye kibanda kule nje, anamlaza sebuleni na yeye kitanda kiko hapo pembeni, na mbuzi wake mmoja yuko hapo. Kule nje kuna kibanda cha bata wawili, tena walitotoa vitoto vilikuwa 10, kimebaki kimoja, vingine kachukua kicheche. Wewe unadhani ni kicheche? Ya. Ninawapenda sana wanafunzi wangu, nawapenda. Unajua huwa nafurahi sana nikiongea na nyinyi. Furahi sana. Alikuwa ametotoa bata wako vifaranga 10. Kwa hiyo kaja kunguru kachukua 5, wakabaki 5. Kicheche naye kaingia kachukua 4. Kamebaki kabata kako kamoja na kakifaranga kamoja. Halafu bado yule kunguru hatokagi kwenye mwembe wa hapo nje, kila wakati jicho lake linamwangalia huyo. Lakini yule mwenzako, yule jirani yule unamuona pale jirani, bata wake wanazaa na kuku wake wanazaa. Kunguru hawa hawa wako duniani, lakini hata hawagusi pale. Wanaendelea kuongezeka, wanaendelea kufanikiwa. Alafu huyu naye namuona huyu mama naye ana kisufuria chake cha maandazi, ananena kwa lugha. Alafu kapeleka pale barabarani kaweka, na yule mwenzake yule pale naye kaweka. Yeye wanapita tu, wanaenda kununua kwa mwenzake ambaye yeye anapika kilo 5 kwa siku. Yeye ana kakilo kake kamoja ako anapika, lakini angalia wanapita wateja wanaenda kununua kwa yule anayekanda ngano ya kilo 5. Alafu yeye anauza maandazi yake 4, maandazi 18 yanabaki, anarudi naye nyumbani, wanaenda kula na watoto wake. Kivuko, kivuko, nasema kivuko. Kama hautapambana na kupigana na maarifa haya ambayo tunakufundisha watu wa Mungu, hata kama sio maarifa makubwa ya kawaida, lakini yana uhai kwa sababu ni neno la Mungu. Kama si maarifa, adui anakusubiri hapo kivukoni, hawataishia bata kuchukuliwa na vicheche na kunguru, lakini pia angependa kuue hata wewe. Shtuka, sikiliza wacha Mungu, sikiliza watumishi wa Mungu ambao wanalihubiri neno la Mungu la kweli, bila kugoshi, bila kuchanganya na ujanja ujanja wao, bila kutaka vitu vyako. Kwanza una vitu gani? Shetani ni wa ajabu sana. Wewe una shida yako kubwa, una matatizo, hata mtoto wako kafukuzwa shule, ada huna, mtoto yuko nyumbani. Halafu haka nako kadogo haka ambako kenyewe kana kwashako, kanaumwa, kanahitaji tu unga wa lishe uliochanganywa na mbegu za maboga, lakini umeshindwa. Katoto kako umeshindwa ule unga wa shilingi 3,500, wa 4,500, wa 5,000, na wale nusu 2,500 umeshindwa. Lakini mimi mhubiri nakuja kukuuzia kitu fulani cha upako, na kuambia shilingi 10,000, unatafuta unanipa. Kivuko hicho, kivuko, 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 mwanangu, kivuko, kivuko, mwana wa Mungu, hicho ni kivuko. Kuwa makini sana, tafuta watu wa kufundishe neno la Mungu la kweli. Halafu sasa, pamoja na hilo deni, lakini pia hicho ulichonunua kwa mhubiri mimi hakijakuletea majibu, na deni bado unalo. Kivuko hicho.
Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hebu nikwambie maana yake nini? Machungu yanapoongezwa juu ya machungu hutengeneza fikra za kufa badala ya kuendelea kuishi. Sikiliza, pamoja na kwamba Ayubu aliishi na akafanikiwa baadaye, lakini ilifika mahali fulani alipokuwa amekaa pale, anaona kila leo kinatokea hiki, kila inuapo leo kinatokea kingine. Akasema, nafsi yangu inachagua kufa kuliko kuishi, nafsi yangu inachagua kunyongwa kuliko kuwa hai. Maana yake nini? Aliyekaa kivukoni, aliyekalia kivuko chake, alikuwa amelenga pia kumuua. Glory to God. Hebu ngoja niseme hivi. Kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha hakumvushi mtu ng'ambo, bali maarifa. Kinyume cha hapo, utaishia ng'amboni na lugha yako. Utaishi kule ng'ambo, wala usivuke pamoja na lugha yako. Mtaishia ng'ambo hiyo hiyo huko. Sina maana ni kubaya, lakini ili iwe nini? Uko hivyo ili iwe nini? Umewahi kujiuliza? Kama uliokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Okay, ili iwe nini? Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sisi tumefananishwa na mwana wa pendo la Mungu. Maana yake tulichaguliwa kufananishwa na mshindi ili tupate kushinda, ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Alishinda vita ya tumboni kwa mama yake Mariam. Alitaka kukataliwa na Yusufu, lakini pia Herode alimfuatilia, alitaka kummaliza, akashinda. Sikiliza, haikuishia hapo. Alipokuwa anahubiri, mara nyingi alitaka kumkamata kabla ya majira yake, hawakuweza. Alishinda, lakini akakamatwa siku moja, kakusanyika watu Wayahudi wakamkusanyikia. Wengine walimdhihaki, wengine alimtukana, wengine alimvua nguo, lakini alibaki kuwa mwana wa Mungu. Glory to God. Maana yake nini? Yeye alijaribiwa ili aweze kutusaidia sisi tujaribiwao. Lakini okay, tunauona msaada? Huwezi kuona msaada wa kukuvusha kama hujapata kituo cha maarifa kinachoweza kukusaidia kuwa na ufahamu mpana. Kuna watu wanajua tu wokovu, lakini hawajui zaidi ya wokovu. Na mimi nataka nikwambie kuna hatari ya kujua wokovu alafu usijue zaidi ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza pia usiingie mbinguni ambako unafikiri utaenda. Kwa sababu kama huna maarifa pia na mbingu unaweza usiingie. Kwa sababu kama huna maarifa pia huwezi kujua vitakavyokuzuia kuingia mbinguni. Unafikiri wewe kunena kwa lugha au kuokoka miaka 20 iliyopita ndio basi unaweza kwenda mbinguni. Wewe unafikiri kuacha pombe na kuacha uzinzi na kuacha vitu kadha wa kadha, kuacha wizi na ujambazi ndio kwenda mbinguni. Sio wote wanaokwenda mbinguni ni majambazi, wengine sio majambazi, si wote wazinzi, si wote walevi. No, si wote, bali hata wale ambao hawana maarifa ya mbinu, kujua mbinu za adui na kupigana nazo, wanaweza wasiende mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuishia kwenye manunguniko, unaweza kuishia kwenye mawazo mabaya na usiende. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize, nipe masikio yako mpendwa. Mimi niko hapa kwa ajili yako, wala sipo kwa ajili tu ya mimi nipige kelele, lakini Mungu amenituma kwako. Sikiliza, nataka niseme hivi, kila kivuko utakachovuka kitabadilisha maisha na jina lako pia. Kivuko chochote utakachovuka. Kwa nini nimesema wengine wanajua tu wokovu, hawajui zaidi ya wokovu? Nisikilize vizuri, unaweza kufikiri naongea tu kwa sababu ya kufurahisha mkutano. Mimi nimeitwa na Mungu kusema na kanisa. Na hapa ninapozungumza nina tahadhari zote na ninanyenyekea na nina uoga mkubwa, kwa sababu hapa ninasema na kanisa. Sisemi na dini yangu, sisemi na watu wa namna fulani, nasema na kanisa ambalo, sikiliza, kama ulikuwa hujui, kama wewe ni mhubiri, unapozungumza na watu wa Mungu, kumbuka damu iliyowanunua, thamani yake. Usicheze na kitu cha thamani ya damu. Usicheze. Watu, nasikitika sana, naumia sana, naogopa kanisa, naogopa, nasema ukweli, naogopa. Naogopa ninapoona vinavyofanyika ndani ya kanisa, watumishi wanavyovifanya juu ya mwili wa Kristo. Ninaogopa.
Sikiliza, nalitazama kanisa kwa mtazamo mwingine mimi. Mimi nalitazama kanisa kwa kigezo cha damu ya Yesu iliyolinunua. We unacheza, unalichezea kanisa, unachezea wacha Mungu ambao damu ya Yesu inanena mema juu yao. Angalia sana, angalia sana. Kwa hiyo ninapozungumza hivi, nazungumza kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue kuna zaidi, maisha zaidi ya wokovu. Kwa sababu hatuokoki leo tukampokea Yesu leo tukafa leo, tunaishi. Kwa nini tunaishi? Kwenye kuishi kuna kusudi, na hilo nalo lazima ulifahamu. Kila kivuko, sikiliza vizuri, kila kivuko ambacho siku moja Mungu akikusaidia uvuke, kwanza hicho kivuko kitabadilisha maisha yako. Hicho kitendo tu kitabadilisha maisha yako, lakini jina lako halitabaki vile vile, lazima litabadilika. Lakini pia hakuna mtu hata mmoja aliyevuka ambaye alibaki na jina lake lile lile. Mungu anaweza kutuvusha, lakini kuna hatua ambazo unaweza watasema, kwa nini mimi sivuki? Kwa nini mimi, mbona sasa mimi niko hivi kweli? Mbona mimi niko hivi? Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Mungu yuko tayari kutuvusha na anapenda kutuvusha. Ndio maana alimtuma Yesu aje kufa msalabani kwa ajili yetu, ili kurahisisha sisi vita yetu iwe nyepesi. Sasa sikiliza, Mungu anaweza kutuvusha kabisa, lakini kuna hatua ambazo sisi wenyewe ni lazima tuzichukue kama wajibu wetu wa kutuingiza. Nasikia? Kama wajibu wetu wa kutuingiza kwenye mabadiliko. Lazima ujue kuna hatua unataka kuvuka kwenye eneo fulani, kivuko chako unajua kabisa wewe ni biashara, wewe ni nini. Kuna mambo ambayo Mungu pia anataka sisi tuyafanye ili atuingize kwenye mabadiliko. Yeye yuko tayari kutuvusha, lakini sikiliza, anatafuta mambo fulani ambayo anataka ayaone kwetu, na hayo yasipoonekana kwetu tunabaki pale muda mrefu, huwezi kuvuka. Ngoja nikufundishe kitu. Kitabu cha kwa nini nasema maneno haya? Nataka nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Ni kitabu ambacho watu wengi mnakifahamu. Kinazungumza habari za baba yetu wa imani Ibrahim. Ni kitabu kinajulikana. Lakini kinajulikana kwa namna gani? Wewe unakijuaje? Inawezekana kwa unakijua tofauti na mimi ninavyokijua. Sasa sikiliza, nataka nikuletee ufahamu huu ili uweze kujua hiki ambacho Mungu anataka kukufundisha wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Sikiliza anachosema. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huyu Ibrahim akiwa mtoto wa Tera. Tera mmoja ya uzao uliotoka kwa Nuhu. Lakini nataka nizungumze hivi, hawa watu walikuwa wanaabudu miungu, na hawa wanaitwa Wakalidayo ambao kwa leo tunaita wa Iraki. Sikiliza, Mungu akamuona Abraham. Hakumuona Ibrahimu, alimuona Abraham. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa sikiliza, kuna watu wakisoma haya maandiko wanaona ni kitu rahisi rahisi, wengine hawaelewi, wengine wanachukulia ni maandiko ya kawaida, lakini haya sio ya kawaida. Unisikilize vizuri. Unapoambiwa toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, usidhani kilikuwa ni kitu rahisi. Unamwacha mjomba, unamwacha baba, unamwacha shangazi, unamwacha dada, unamwacha kaka, unaacha marafiki, halafu unaambiwa utoke. Unaacha nchi uliyozoea, mahali ulipozoea, unaambiwa utoke wewe, halafu uende mahali nitakapokuonyesha mimi. Lakini anasema nitakubariki na nitalikuza jina lako.
Halitabaki jina hivyo hivyo, wala maisha yako hayatabaki hivyo. Lakini sharti ni hili, lazima utoke kwenye nchi yako na kwa jamaa zako, yani kwenye ukoo wako, halafu utoke pia kwenye nyumba ya baba yako. Halafu na mimi nitafanya hayo mabadiliko ya mbaraka niliyokuahidi. Watu wakisoma hivyo wanaona tu kitu rahisi tu, kitu rahisi tu. Sikiliza nikufundishe kitu. Hebu ona, kuna watu wamekwama tu hata kuvuka kwenye kivuko cha kutoa sadaka kwenda kule vijijini wakatambike watu matambiko. Mtu anampenda Mungu, Yesu ni Bwana Mwokozi maisha yake, yeye ni Mkristo kabisa, lakini ikifika zile miezi ya Disemba na miezi mingine ya kwenda kutambika na kutengenezea makaburi sijui nini, kufanya ibada za makaburini na kupika vyakula wale, anasema mimi sijui huko, lakini naleta mchango wangu. Wewe unafikiri sasa rahisi kumwambia ondoka tu nenda moja kwa moja? Maana yake ukate uhusiano wako na wao. Anasema nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Sikiliza, huko Kanaani kumbe ndiko alikuwa amemwambia aende. Lakini sikiliza nikwambie, bibi, unaona hapa tatizo hapa. Alisema atoke kwenye jamaa zake, katikati ya jamaa zake, katika nyumba ya baba yake atoke. Sasa sikiliza, unapotoka na Lutu ndo umetoka kwenye jamaa zako. Maana yake unatoka na jamaa zako, kitu ambacho Mungu hakusema. Alisema tu mchukue na mkeo basi. Ukitoka huwezi kumwacha mke. Alisema toka. Hebu ngoja nikwambie, haikuwa rahisi kama ambavyo watu wanadhani. Na hiki ninakisema baadaye nitakuonyesha kwenye kitabu cha Agano Jipya linasema nini. Sura ya 17 kitabu hiki cha Mwanzo. Wewe usome mstari mmoja tena, mstari ule mmoja wa 5. Anasema hivi, wala jina lako hutaitwa. Hebu ngoja nisome kuanzia mstari ule wa kwanza. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 90. Unajua Biblia inasema kule alitoka akiwa na miaka 70 alipotoka pale. Unaona? Alitoka akiwa na miaka 70 alipotoka huko Haran. Unasikia? Miaka 75 alitoka. Sasa hapa sura ya 17 inasema hivi, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99. Umeona? Abraham, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako, sikiliza vizuri, ametoka kule kwenye sura ya 12, ameweza. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Lakini baada ya kuchukua wajibu mwingine kutoka, ingawa sasa hapa amekosea, amemchukua Lutu, lakini ametoka kwenye ile nchi, kwenye jamaa zake, hata kwa baba yake ametoka. Mungu anasema, okay, umetimiza wajibu wako. Sasa sikiliza, nakuhakikishia nafanya agano na wewe. Sikiliza nikwambie, Mungu anapofanya agano na wewe, maana yake lisimame hilo agano kama kumbukumbu ya uaminifu kati yake na wewe, kwa sababu hilo agano linalazimisha pande mbili wote wawajibike. Akasema nafanya agano ili wewe uwe na wajibu kwangu, uwe mkamilifu, na mimi niwatimizie ahadi zile ambazo nakuahidi wewe na watoto wako, ili kuwa baba mataifa. Sikiliza, wanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Hapa nazungumza kivuko, sije kafikiri nimekuacha. Kivuko hapa ilikuwa ni ngumu sana. Hiki ilikuwa ni kivuko kigumu. Mwache mama yako, mwache baba yako, mwache kakako, toka wewe katika nchi hii, ondoka, utakwenda kule ninakotaka wewe uende. Sikiliza, hiki ilikuwa ni kivuko kigumu sana na kilimshinda. Fikiri sasa, anasema toka kwa jamaa zako, anaondoka na Lutu. Lutu ni jamaa yake, ni ndugu maana yake. Toka kwa nyumba ya babako. Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Ibrahimu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Anasema wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Umeona kitu hicho? Anasema sasa sikiliza, umekubali kutoka kule, umekuja huku. Sasa sikiliza, nafanya agano. Kwa nini asingefanyia agano kule tu kwao? Maana yake nini? Alikuwa anataka aone kama Ibrahimu anaweza kumwamini akatoka kaacha jamaa zake, amwamini yeye na kushikamana naye, aache ndugu aliyozaliwa nao, aliyotoka nao mbali, ambao wamekuwa pamoja, mazoea ya kukaa na kuishi pamoja na baba na mama na mazingira ya kawaida, yale mazoea ya vitu ambavyo vinafanyika kila wakati, vitu endelevu vilivyo katika sehemu ya maisha yetu, unaviacha, anamwambia ondoka. Sikiliza, ilikuwa ni kivuko kigumu kama hujui. Ngoja. Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 mpaka 39. Sikiliza anachokiongea hapa. Yesu mwenyewe anaongea hapa. Mathayo sura ya 10, some mistari michache, mstari wa 37 mpaka ule wa 39. Anasema hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Sikiliza nikwambie. Unataka kwambia umeokoka. Sikiliza, umeokoka, nakwambia wewe sio mwanangu. Wewe nakukana, wewe sio mwanangu. Kivuko, nazungumza je kivuko. Wewe nakwambia mimi hata nikifa usije ukakanyaga hapa. Kama unataka uwe mwanangu, hakikisha sitaki kusikia mambo yako hayo ya imani zenu za ajabu ajabu. Sitaki kusikia kabisa hapa, au sijui unanena kwa lugha sijui. Sitaki kusikia kabisa unasema sijui wewe umeokoka sijui nini. Sitaki kusikia ukisema wewe ni mcha Mungu na acha kufanya vile tulivyozoea sisi. Kutambika utatambika pamoja na sisi, na vitu vinavyofanya na wewe lazima ufanye. Kinyume cha hapo wewe sio mwanangu. Sasa sikiliza, hicho ni kivuko. Na Mungu anasema hivi, nimemwaga damu kwa ajili yako ili nikuokoe. Siku ya wokovu ni sasa. Alafu baba au mama au jamaa inasema kwamba ole wako tu kusikia hapa unataja hilo jina la Yesu Kristo. Sione unataja hapa mambo haya ya imani zenu za ajabu ajabu, eti nampenda Mungu. Sione hapa. Hii miungu ya kwetu ambayo toka imekukuza mpaka umefikia hapo, wewe unadharau na unasema natafuta Mungu mwingine. Ole tukusikie. Wewe kama utakwenda hutakuwa mwanangu. Apendaye baba kuliko mimi hanistahili. Kivuko kilikuwa kigumu kwa Ibrahimu, wewe unafikiri ilikuwa rahisi? Mazoea, udugu, hali zinazofanana, mshirikiano wa muda mrefu. Ondoka we, hicho ni kivuko. Sikiliza, anasema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Maana yake usiogope, lazima ukubali gharama za kuvuka kwenda ng'ambo. Na gharama mojawapo ni kuacha watu wa nyumbani, ni kuacha, ni kuchukua hatua kuacha vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza nikwambie, hayo maneno ni ajabu sana. Anasema kumbe unaweza kumpenda mtoto kuliko Mungu afuka kwama. Kuna watu wanasema, mwanangu, unajua mwanangu, acha mtoto waache, kwani unafanya hivyo? Kama kina Eli, unafanya hivyo, unajua msifanye hivyo. Sikiliza nikwambie, apendaye mwana au binti yake kuliko mimi hanistahili. Hicho ni kivuko kitakukwamisha, unakwama. Sasa, haikuwa rahisi Ibrahimu. Lazima ujue sasa nasema kitu gani ili Mungu atuvushe. Kuna mahali anataka kutuvusha, lakini kuna mambo ambayo ni wajibu wetu ambao sasa mwanadamu huwa anakwepa. Anakwepa gharama. Sasa unajua ukisha kwepa kulipa gharama kwa ajili ya kivuko ili uweze kuvuka, adui anapata nguvu kuliko wewe. Adui aliyezuia, aliyekaa kwenye kivuko anapata nguvu kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujafuata kile ambacho mwenye nguvu ya kukuvusha anataka. Wewe umegoma, umezuia, umekataa. Nataka nikwambie hivi, hautavuka. Lakini upande wa adui anakuwa na nguvu zaidi ya kujizatiti kukukalia kivuko chako. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Mwanzo sura 32. Kuna kitu hapa nataka tuangalie. Mwanzo 32 mstari wa 24 kuanzia ule mstari wa 24. Kuna jambo zuri sana. Anasema hivi, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mwereka hata alfajiri. Hii tulisoma lakini nataka nirudie uione. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja lake la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Ingawa malaika alikataa kutaja, lakini alibariki. Akavuka Yakobo. Sura ya 35 ya Mwanzo, ngoja tusome pia kidogo. Mstari kuanzia wa 9 anasema hivi: Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalume watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Alipomaliza kusema tu, Mungu akaondoka. Aha. Hapa tunaangalia kitu gani? Kumbe kila kuvuka kunaweza kubadilisha maisha yako. Hapa Yakobo amevuka mahali ambapo adui alikuwa anamzuia. Lakini sikiliza nikwambie, amevuka vivuko vingi, vikwazo vingi. Sikiliza nikwambie, adui akifika mahali huwa anatambua kwamba hapa sasa natakiwa niachie. Lakini pia adui, sikiliza, nataka nikwambie akili ya adui hawezi kukuachia kama hujavuka, hujawa na nguvu za kumshinda kule, mpaka aone kwamba sasa umemshinda, hawezi kukuzuia pale na kuachia. Na Biblia hapa inasema Yakobo alikuwa anazuiliwa asivuke, lakini baadaye mpaka kukapambazuka na pambana, akaachiliwa, akaambia sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Mungu anatokea anasema hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hakuna kivuko ambacho mtu anaweza kuvuka halafu jina lake likabaki pale pale. Lakini adui anajua una nguvu za kumshinda au huna, anafahamu. Na huwezi kumshinda kwa nguvu za mweleka, lazima umshinde kwa nguvu za maarifa. Mungu akutunze, Mungu akusaidie. Hebu niseme mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine cha wiki ijayo, siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku redio wapo. Lakini pia siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Pendo Radio. Mungu akutunze, akusaidie. Lakini inawezekana naongea na watu ambao hata kuokoka hawajaokoka, hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Nitakuwa na maana gani kuhubiri habari za vivuko wakati naongea na mtu ambaye hajaokoka? Itakuwa haina maana yoyote. Maana itakuwa kama napoteza muda wangu. Kwa nini? Kwa sababu chakula hiki ni chakula cha watoto na hakitakusaidia wewe ikiwa bado hujaingia kwenye family ya Mungu. Kama uko tayari, kwa sababu habari hizi sio mpya, ni habari ambazo umezisikia mara nyingi. Mpokee Yesu sasa. Kwani sita sita? Kwani umekuwa muda mrefu na moyo mgumu? Hivyo unajua maisha yako mwisho wake ni lini? Mbona unanishangaza? Hebu chukua hatua leo mpendwa. Mungu akupendaye sana. Chukua hatua. Na kama uko tayari, omba pamoja nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe tu, e Bwana. Dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau, nimekutenda wewe Bwana. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Umenifanya kuwa mwana wa Mungu. Ninakupokea leo. Karibu ndani yangu. Asante Yesu kwa kuingia ndani mwangu. Amen. Hongera sana mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Napenda kumaliza kwa kusema hivi. Ninamaliza kipindi hiki leo, lakini sijamaliza masomo haya. Tutakutana siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Radio Upendo. Halafu wale rafiki zangu ambao huwa wananisubiri Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku pale wapo radio. Tukutane kwenye zile meza, tukutane kwenye vile vipaza sauti, tukutane kwenye zile madhabahu Upendo na Radio wapo. Tukutane pia kwenye madhabahu ya YouTube, wale ambao mnafuatilia YouTube. Mungu akutunze na kubariki. Baba wa utukufu na Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa ajili ya mwanafunzi mzuri ambaye anaendelea kunisikiliza. Mungu mwaminifu, amekuwa mwaminifu kusikia, uwe mwaminifu kufanya juu ya maisha yake.
Badilisha maisha yake, badilisha ufahamu wake, ajue mahali adui amejificha. Wo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu ushughulikaye sana na maisha yetu na mambo yetu. E Mungu, naomba ukutane naye, bariki na kumtunza, muinue, mhifadhi chini ya mbawa zako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Nikuachie namba yangu ya simu 0714695424. Chukua nafasi kukaribisha Kiluvya kwa Komba. Kuna chakula kizuri sana. Ninafundisha maajabu yaliyoko ndani ya kiumbe anayeitwa mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, njoo uyaone maajabu yaliyoko ndani mwako, ambayo ni hazina kubwa imewekwa ndani yako, lakini umeiweka store, haifanyi kazi yoyote. Ni kwa sababu hujui ndani yako kama kuna hazina kubwa na kuna silaha za kila namna, kuna nguvu za kila namna zinazoweza kufanya chochote duniani. Umeumbwa kwa kusudi la kufanya mageuzi duniani. Mungu akutunze, Mungu akupe amani tele. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri wanakuletea matangazo haya, watakuelekeza vizuri namna ya kufika Kiluvya kwa Komba. Mungu akupe amani tele na baraka nyingi zikukalie wewe na familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana wewe uliyempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utakapowasiliana na mimi kwa namba hii 0714695424, nitakuelekeza mahali sahihi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako,